Hujasikia? Hebu tafuta ile video, nani nayo? Kuna kiungo amekitaja.
Okay.
Sasa kile kiungo ndio amekosea. Amekosea kukitaja kile kiungo.
Wewe umekutana naye Mbeya.
Nimekutana nimemwambia sema nyinyi sasa pale mazungumzo yalikuwa, unajua wanafiki wanakataka sehemu ndogo.
Mbona hujamwambia chochote?
Mimi nimemwambia futa kauli, umekosea. Mimi tumeanza muda mwingi. Alianza Mpoto, kaja Mstani, nini, nikamwambia futa ile kauli. Baadaye akaja Shamanga, Shamanga akamwambia kwa nini unamuita Mwambino? Nikamwambia huyu Mwambino ndio. Mwambino ni mtu mwenye kielele. Huyu ana kielele gani? Nikamwambia ana vielele vingi. Japo ni mtu wa kutoa riziki lakini ana kielele, riziki zake anatoa na masimango. Juzi wanawashauri watu kufanya kazi na anatukana hivyo. Hatuishi hivyo.
Lakini ukweli ni kwamba lazima tufanye
Kazi tufanye. Kwa sababu niwaambie, bila kufanya kazi nisiwafiche. Mtakuwa mnatuona sisi tunajenga magorofa. Mimi nimemshobokea.
Umemshobokea.
Katukuta tumesimama mimi na Mpoto. Katufika, katufata. Sasa mimi nitamshobokea mtu ahudumii mtoto?
Umemsukuma mpaka stand na Shamanga.
Sio nimemsukuma, nilikuwa nawaambia huyu afute kauli. Japo anatoa riziki, mimi ni mtu wa kwanza aliniamini. Kwa nini niongee? Huo ukweli usemwe. Ni mtu wa kwanza aliniamini. Leo mpaka Gisela ananiona ni mtu wa kwanza aliniamini. Kwa kama aliniamini ukweli usemwe, lakini nikamwambia futa kauli, uliniamini lakini utoaji wako wa riziki una manyanyaso.
Kwa ukamwambia mbele za watu namba yake una?
Lazima nimwambie mbele za watu kwa sababu alileta ushobo kwangu.
Shobo gani?
Bila kunisalimia mimi angeenda mjini. Hii brandi. Kaona kaimba kakata viuno hapa. Kaja kwa DC, kaenda. Nyinyi mmeiona clip. Kwa sababu gani kaja sasa kwenye brand? Ambapo brand inaishi na watu vizuri. Ila mwisho kabisa wale watu ambao wamekereka na neno la Mwambino, niwaambieni alichokosea kimoja cha kutukana na kutumia kauli mbaya, lakini kwenye kufanya kazi na muunga mkono, lakini ibidi amalizie kazi za halali. Kazi za halali. Alikuwa anasema kazi, hata yeye mwenyewe afanye kazi za halali. Aache kufanya kazi sio za haramu. Ananyonya nyonya kina wamenyoa, kina Rayvanny wamenyonya, kina nani wamenyonya. Sasa hivi huyu mtu kama Lavalava ametoka na 3,500. Kaimba nyimbo ngapi? 3,500. Eti huyu katika makato yako imebaki 3,500 kweli? Kama binadamu. Lavalava analia. Wewe jifikirie toka Lavalava ameingia pale, kawa back vocal, katoa nyimbo, watu wamesubscribe YouTube, iTunes, Apple Store. Kampangia maelekezo, kamwita mhasibu, kakata. Sijui nilikuvisha nguo, nilikununulia gari, nilikupangia nyumba, imebaki 3,500. Anaondoka na 3,500.
Mbosso.
Mbona Mbosso kidogo? Mbosso kasogea mpaka 8,000. Kwa sababu Mbosso alikuwa anapiga nje na ndani, alafu YouTube si alikuwa nazo tayari. 8,000. Ndio maana Mbosso alivyotoka 8,000 akasema 8,000 naizungusha. Wakampiga zongo. Mbosso katoka tu akaumwa. Lile ni zongo azigua anasema. Nashukuru naye kwao hapo vizuri akapona. Lakini pale sio mchezo. Wewe Lavalava katikati ya bahari. Boti zinazima, mafuta zinazo, kila kitu zinazima. Alafu anaogopa kuongea kweli. Mwambia sema ukweli. Fitna ya Mwambino ni kubwa. Fitna ya Mwambino anaiweza Konde peke yake ndo kaiweza, kwa sababu uchawi wa Konde, unakumbuka alivyoenda kwao kule, walichukua mbuzi wakamchinja wakammwagia damu. Ile damu maana yake inaitwa mufilemwani. Mufilemwani maana yake vinaokuja vile vote vinagongwa na damu vinarudi. Mufilemwani ndio maana yake. Peke yake ndo anaiweza Konde Boy. Sijui unanielewa? Wewe harmonize kupiga simu sasa hivi akamwambia niletee nguo za watoto utapeleka upeleke. Sasa
Ndio chakula hiyo pia.
Hamna sasa wapumbavu. Afu ile ni video ilikuwa inashutiwa. Nyinyi hamjui waandishi. Ile ni video na nyimbo inatoka soon. Ndio mtabaki mdomo wazi. Ni creativity, ubunifu. Basi unabisha, hilo ni ubunifu. Kwani Konde analaga hivi? Ule ni ubunifu.
Analalaje?
Hivi.
Analalaje?
Hiyo la Kumbe unamfanya chumbani.
Aga hivi. Ah, sasa mimi si mshikaji wangu. Mbona chumba changu anakijua mimi. Nimemnunulia mtu wangu Mercedes ya milioni 87. Hawaamini. Kwa hiyo binadamu wameumbwa hivyo. Ni kwa sababu gani hawaamini? Hawafanyi kazi. Mbona mimi nimetoka Mbeya nimekuja kwenye press. Mchana narudi Mbeya.
Lakini haitwi Mercedes.
Inaitwa nini?
Mercedes.
Basi kubwa unazijua gari. Na mimi ndo nataka mnajua.
Mwijaku.
Ngoja nimalize. Mbona mimi nimetoka Mbeya. Jana nilikuwa wakati naongea nilikuwa wapi? Nimeingia usiku. Unanipata hapo? Sasa hizi nafanya press hapa nazungumza, ninapanda gari. Nauli zangu kwa jioni wenzangu Dodoma, Dodoma tunakwenda Tabora, Singida. Alafu kuna mpumbavu yuko Mburahati amekaa, mhujumu uchumi we. Haoni ninavyohangaika. Boss kapiga simu moja na kutaka Dar es Salaam, huyo hapa. Kapiga simu moja nikaomba Mheshimiwa Rais naomba niende mara moja. Akaambia kama ni uwekezaji mheshimiwa nenda. Mheshimiwa Rais kajua huu nimekuja kwenye uwekezaji, nenda Mwijaku, kama ni uwekezaji nenda, ila haraka ukimaliza uwekezaji urudi.
Cheki toto.
Keki toto, huu ni uwekezaji. Mimi nimeomba ruhusa kwa Mheshimiwa Rais, tupo kwenye kampeni kwa sababu yako. Ameniuliza huyo amefungua kitu gani? Nikamwambia kafungua mall ya maduka ya watoto. Ambia nenda Mwijaku. Usiku mimi natafuta usafiri narudi, naingia hapa saa 9 usiku. Napiga saa hizi hapa presi saa 10 narudi Dodoma kwa wajoni wenzangu. Tunaelekea Tabora, Singida, Kigoma. Yote kwa sababu gani? Umewekeza. Wewe ungekuwa umefungua sio ujinga ujinga, nisingeruhusiwa. Wametumwa watu hapa wamechunguza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tufanye kazi. Msipofanya kazi mtaendelea kutunyoshea vidole. Na kuna watu wameanza kuwataki watu mtandao, oh, sisi ndio wateja wenu. Nani ulilazimishwa kusubscribe? Ulilazimishwa kumfollow Mwambino? Ulilazimishwa kumfollow Midimpos? Kitendo cha kuambia kufanya kazi ni sahihi. Kosa lao ni moja tu, kutumia tusi, lakini ni sahihi. Fanyeni kazi, msikae tu kwenye mtandao mnatukana mnatukana. Saa ngapi unafanya kazi? Oh, sisi ndio subscriber wako, unatukana. Sio kwa kutukana, amekukumbusha wajibu wako, acha kulalamika. Uongozi hautufai. Uongozi gani hautufai? Wewe ukipewa nchi utashindwa kuita watu wako halal bait. Yaani leo Gisela hapa, upo hapa unatafuta mhasibu, utaenda kutafuta mbali, utamuita rafiki yako alosoma. Lazima dunia nzima ipo hivyo. Kaingia Trump madarakani, kavuta marafiki zake. Elon Musk njoo hapa, kapewa kitengo, si fanya hivi fanya. Yaani lazima uite marafiki zako, huwezi kufanya kazi na watu wajui. Ujana nisikufiche, ni akili ya ujana, najiona nimemaliza, lakini nafsi inanisuta. Baba yake nina hela, ananiambia TV juzi, anapiga simu anasema nimekuona baba dadi yangu na perform. Watu zaidi ya milioni 6 wako chini, tunawapeleka kichaa cha paka sina Mbeya hiyo. Watu zaidi ya milioni wamekaa pale chini na perform. Sasa imagine mtoto anaambia mamake, that's my daddy and he is proud. Kwa nimeona kabisa moyo wangu kupitia duka hili, ila naomba usiniangushe. So nende nikamchukua na nakuja kunimwaga. Maana mimi namchukua tegemeo langu mavazi hapa.
Atapata.
Na kwenda inshallah Jumapili kesho nitaenda Morogoro na nita rekodi ruti yangu yote mpaka atakapofika. Nimependa, lakini mzazi mwenzangu ambaye nilizaa naye amejirudi, naye mdomo ulimponza. Alinipa kauli moja nilikuwa sijaipenda sana. Unajua wakati mimi namaliza chuo nilikuwa naigiza tamthilia ya mahusiano. Alikaa na baba yake akaanza kusema, "He, yani umemaliza, tumemaliza chuo leo naigiza. Mtoto wangu awe na baba muigizaji." Hiyo kauli ilinikwaza sana. Alafu baba yake alimsupport. Lakini mimi nashukuru Mzee Tiseko amenipigia, tumezungumza, mimi mtoto wako, kwa nini simlee mtoto? Kwa nitakwenda kulipa gharama ndogo, lakini nitamchukua nitaenda naye sasa kaishi gorofani. Hakutaka kuishi kwenye nyumba ya chini. Ila changamoto ninayo moja, Marichui namjengea nyumba, itabidi naye nimjengee nyumba. Kiukweli jamani, tutunze watoto. Na huu ni ujumbe kwa Mwambino.
Mwijaku, umemention mara nyingi hapa Mwambino, mtunzi.
Bongo Trendy TV.